Kama kuna mapungufu basi tusameheane, wakati mwingine tutakuwa bora zaidi. Lengo la kufanya hamasa hii ilikuwa ni hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 9, mchezo wa robo fainali, lakini vile vile lengo kuu ni kufungua mianya ya kibiashara baina ya Simba Sports Club na benki mbalimbali ambazo tulizialika na zimeshiriki bonanza hili. Tungependa tu kuiambia mabenki ya kwamba fursa za kuwekeza, fursa za kudhamini na fursa za kusupport Simba Sports Club ziko wazi. Tumeshafahamiana sasa, yeyote anayehitaji kuwekeza chochote, anayehitaji kudhamini chochote ndani ya Simba anaruhusiwa, iwe ni kudhamini mechi moja, iwe ni kudhamini mechi mbili, iwe ni kudhamini safari moja, fursa iko wazi. Karibuni sana, asanteni sana kwa kushiriki bonanza letu. Tunaendelea na hamasa zetu kama kawaida. Leo tumemaliza hapa bonanza, lakini kiuhalisia haijamalizika kwa sababu kuna after party. Baada ya hapa tutakwenda kumwagilia moyo na kufurahia zaidi Sinza kwenye kiwanja chetu cha Small Planet. Kwa tukitoka hapa, kama unakwenda nyumbani kubadilisha nguo, nenda kabadilishe, tukutane Small Planet. Na kesho Jumatatu hakuna kazi, Jumatatu hakuna shule, Jumatatu ni mapumziko. Maana yake tukiingia Small Planet leo hii tunatoka Jumanne asubuhi. Kwa hiyo ukija njoo na nguo zako za ofisini, utaondokea Small Planet kuelekea Equity, utaondokea Small Planet kuelekea NBC kwenda kutimiza majukumu ya watu. Na Jumatano tunaamkia Benjamin Mkapa. Asanteni sana.
Asante sana. Piga kelele. Out one. Okay.
Bwana semaji, bonanza limemalizika. Kwanza bonanza lilikuwa la aina gani na kama washiriki wamelipokeaje bonanza hili kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na bonanza lenye mafanikio makubwa sana. Ni kwa mara ya kwanza tunafanya bonanza hili kwa kushirikisha watu aina hii, kwa maana wafanyakazi wa benki ama kushirikisha mabenki, na jambo limekwenda vizuri sana. Kuachilia mbali ushindani, lakini kulikuwa kuna burudani za hali ya juu na kila mmoja ameridhika na kile ambacho kimetokea na kimeendelea hapa. Lengo letu lilikuwa ni kufungua mianya ya fursa za mabenki kudhamini Simba Sports Club ama kufanya kazi Simba Sports Club, kufanya kazi na Simba Sports Club. Ni kwa namna gani mabenki wanaweza wakasupport Simba Sports Club. Kuna mabenki mengi, lakini mengi bado hatujafikia kufanya nayo kazi. Na Simba tuna bidhaa nyingi. Tuna Simba Senior Team, tuna Simba Under 20, tuna Simba Queens, tuna Simba Under 17. Na zote hizi zinahitaji msaada wa kifedha, na taasisi imara za kifedha ni taasisi kama hizi za kibenki. Kwa hiyo tunafanyaje? Lazima tufungue mianya ya mazoea, na mianya ya mazoea ni bonanza kama hili. Kupitia bonanza hili tumeyafahamu ama tumefahamu wakurugenzi wa mabenki mbalimbali, tumefahamu mameneja masoko wa benki mbalimbali. Maana yake sasa tunakaa tunaweka kwenye database yetu, tunaanza kuwasiliana na mtu mmoja baada ya mwingine, benki moja baada ya nyingine, kumwelezea fursa zilizopo ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kuu na ambalo tumefanikiwa. Tumepata benki 7. Kila benki hapa ikiamua kufanya kazi na Simba, maana yake Simba inazidi kusonga mbele kwa hatua kubwa sana, hasa kwenye eneo la kifedha. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo muhimu mno sisi kukutana nao hawa na kutengeneza mwanya huu wa kimashirikiano ya kibiashara baina ya sisi na wao. Lakini lengo nyingine la pili ilikuwa ni kuendelea kufanya hamasa. Unajua hauwezi kila siku ukawa unaingia mtaani unatoa speech, unaweza ukawa unarudia rudia yale yale. Lakini kwenye Yako ukiwa na mtiririko wa matukio ya tofauti tofauti inaleta ladha. Kwa hiyo juzi tulikuwa mtaani, jana tulikuwa mtaani, leo tukaamua kuja kwenye bonanza, kesho vile vile kuna shughuli nyingine. Kwa hiyo lengo limefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Yes, siku ya leo mmemaliza bonanza. Kinachofuata ni maandalizi kwa ajili ya mchezo. Hali za wachezaji nadhani wewe pia unafahamu hivyo vitu. Hali za wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi na morali ipoje kwa sasa kuelekea mchezo huu?
Ya, tumemaliza bonanza, tunawapongeza na kuwashukuru mabenki yote ambayo yameshiriki nasi, lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza benki Equity ambayo imefanikiwa kuwa mabingwa wa kombe hili. Haikuwa rahisi lakini wamefanikiwa. Tunawapongeza vile vile NBC na wenyewe kufanikiwa kuingia fainali na kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Equity, na kuwapongeza wale wote ambao wameshiriki kuanzia hatua makundi mpaka kwenye hatua robo fainali, fainali pamoja na bingwa. Hili limemalizika sasa. Sisi kwa upande wetu tunaendelea na hamasa. Kesho tutakuwa na matukio mengi ya kitofauti ikiwemo kutembelea watoto yatima, lakini vile vile kugawa tiketi kwa wachezaji wa zamani wa Simba. Yuko mdau mmoja Robi Sportswear ambaye yeye amejitolea kutoa tiketi 30 kwa wachezaji wa zamani wa Simba kupitia umoja wao wa Simba Veterans. Na sisi kwetu ni jambo kubwa sana kwa sababu mechi hii ni vita, na vita unachukua kila silaha yako. Kwa hiyo kwenye silaha yetu hapo tunachukua wachezaji wetu wote wa zamani ambao wapo kwenye mfumo rasmi wa maveterans, tunawapa tiketi, tunawapa usafiri wa kwenda na kurudi uwanjani. Kimsingi ni kwamba tunawaleta na wenyewe wawe sehemu ya historia ya Simba kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo tunamshukuru mdhamini wetu huyu ambaye amejitokeza kubeba kipande hicho ambaye ni Robi Sportswear. Lakini kipande kingine ambacho kinaendelea ni kipande cha kiufundi. Mwalimu Fadlu Davids anaendelea na maandalizi yake ya kiutaalamu ya kiufundi, na tangu juzi wako kambini wakifanya program kadhaa za mazoezi kuelekea katika mchezo wetu. Ripoti ni kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri, hakuna yoyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya. Hii ni kusema ya kwamba tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa Jumatano.
Leonel Ateba ni kama amekuwa akibebeshwa zigo la lawama kutoka kwa baadhi ya wadau wa mpira. Labda una lipi la kuambia na Simba kuhusiana na Christian Ateba?
Kila mtu ana mtazamo wake, lakini mwalimu ndio mwenye mtazamo sahihi zaidi kwa sababu yeye ndo anajua kitu gani anachomtuma mchezaji wake. Kama haridhishwi na kiwango chake, basi mwalimu atamwambia hiki siridhishwi nacho, ongeza 1, 2, 3. Kwa hiyo tumwache mwalimu afanye kazi yake, tumwache mwalimu achague yule ambaye anamwona ni sahihi kwa upande wake, na kwa hapa tulikofikia wa kumwamini zaidi ni mwalimu, atimize majukumu yake, awakabidhi vijana wake kazi, waende wakaifanye kazi yake.
Zoezi la tiketi linaendeleaje wanasemaje?
Tiketi zinaendelea vizuri, na nichukue nafasi hii kuendelea kuwasisitiza mashabiki wa Simba waendelee kununua tiketi. Hii ni mechi ambayo inahitaji mashabiki wengi zaidi, mashabiki wengi zaidi wanahitajika ili kuja kuipa sapoti na kuivusha timu yao. Kwa hiyo asitokee shabiki wa Simba akabaki nyumbani. Kila shabiki wa Simba Jumatano anatakiwa kuja Benjamin Mkapa ili twende kwenye maamuzi ya mchezo wetu.
Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer amethibitisha kwamba atakuwa kwenye mchezo huu ambao mmemwalika. Hii ni kuashiria kwamba ubaya ubwela unakwenda kutimia siku ya Jumatano.
Ya, watu wote ambao tumewaalika wamefurahi mwaliko ambao wameupata na wako tayari kuja kushirikiana nasi. Tunawakaribisha, na hata wale ambao hatujawaalika kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawaalika waje kwenye mchezo huu. Mchezo huu hauchagui mtu, mchezo huu anahusika nao kila mwana Simba. Yaani kama una damu ya Simba, huu mchezo ni mali yako. Kwa kila mwana Simba, umealikwa, hujaalikwa, njoo Benjamin Mkapa. Nunua tiketi yako, njoo Benjamin Mkapa.
Nikushukuru sana semaji.
Asante sana.
Wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Mwanangu uko katikati, mizuka imepanda.
Mwanangu uko katikati.